Kuna mtu anakuja kukatwa makende hapa. I am not a prophet. Yeah? Within 10 days, yeah? Chief alikatwa makende, ikawekwa kwa shoestring, ikakuwa hanged kwa shopping center. Jana nimeona wale wazee tulishinda. Ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia. We have no business within our government. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time. The last time uliingia serikali ya Uhuru Kenyatta aliharibu hakuharibu? Mungetaka akaribie serikali yetu? Mungetaka akaribie? Stop saying that people can force you to come to this government. Forget about being forced or coerced. We are not interested because sisi tuko na kazi ya kufanya. Na kazi ya kufanya tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi. Na kazi ya kufanya tumepata rais ambaye ako na maono ya kufanya kazi. Na hatutaki usaidizi kwa huyo mzee. Si tumeweka Alice Wahome kumsaidia? Na Profesa Ndung'u si yako hapo? Si mimi niko? Si Ndindi Nyoro wako hapo? Usaidizi gani mwingine angetaka kutoka pande hiyo? Hawa wakae huko wafanye kazi ya oversight. Watukosoe, watuambie pahali tumekosea, watukaze kule bunge. Hiyo ndio kazi yao, na wakifanya hiyo kazi tutasonga pamoja. Niguo andũ aitũ.
Lakini kama wanaweza kuzungumza ni sawa sawa. Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza, wache watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo, we fear you. The reason ulikuja unakapata na mtoto wetu Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri, alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka.
Sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Nusu mkati gani? Mimi sitaki kuwa naibu wa rais, sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa, mimi sina haja. Kwa hiyo weka pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto, Ruto amemwambia nini? Mimi nikutana na Ruto lini?
If you assure us hakuna kitu kitafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa.
Hakuna mwenda wazimu, hakuna mtu anaweza kujitokeza na kwenda barabarani kufanya maandamano kama hakuna shida. Hii katiba tuko naye ililetwa na maandamano. Wakenya wanajitokeza kama hawawezi kukubaliana.
And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic. Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Piga tu kelele kutoka asubuhi alafu muende nyumbani, no problem. Lakini kugusa mali ya mtu ngwe. Hasa hata kama mnataka kuharibu ya Wakenya, muharibu kwenu.
Ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi sote ni Wakenya.
Wewe umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya Mau Mau, na wale ambayo wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako, utusaidie hapo. Hii mzee kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi hapo Nyandarua, akaniambia, oh, wewe kwa nini hutaki mazungumzo? Kwani unaogopa mazungumzo? Wewe kubali tuzungumze. Mimi nikaamka nikamwambia, mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe, kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu, ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu, umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo, nilifanya mzuri ama mabaya? Nilimjibu hapo, nilimjibu hapo, kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko, nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto, na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yoyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano. Si ataharibu. Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpagie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumwombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu. Unless watu ya Kericho mniambie tukubalie iharibiwe. Si tulitafuta na shida mingi. Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa anakaa. Nimekuta ilikuwa inanyesha kama mchana. Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria sufuria ya kutega maji. Choo zote zimevunjika. Maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe. Si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi. Sikuwa najua ameumia kiasi hiyo. Sasa nikamuuliza, we rais, mbona uliumia namna hii na hukutuambia? Akaniambia, sasa kama ningeambia nyinyi pahali mtu amenifikisha mungenitoroka. Mungeona kama hatuwezi toboa. Sasa mimi nilikuwa nasema tuko sawa, tuko sawa, lakini ni kweli nilikuwa nimeumizwa. Sasa hao watu walituumiza, wakaumiza rais wetu. Ati sasa wanataka kuja kuketi kwa meza. Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania, oh, muongeleshe rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Is he genuine? Na ndio mimi nimemwambia huyu kijana hapa Aaron, mimi nampenda sana wakiwa na Ichung'wa, ni watu wangu. Lakini nimewapigia simu juzi, nimeuliza kama hawana kazi ya kufanya. Kazi hapa Kericho imekwisha. Wakuje wafanyie wananchi kazi. They should not waste time. Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Sasa niliona Murkomen wanapiga picha na hiyo mtu. Sasa amekuja, mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio?
Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini, si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale siku tulikuwa na marais ya Afrika, alikuwa pale na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo. Finally nikimaliza,
Umelalia girlfriend yake. Sasa anaona vile uko na crown, there is nothing he can do. Amechukua risasi, amekupiga, umekufa. Umewacha hiyo girlfriend, umewacha bibi yako na watoto. Na yeye amechukua hiyo, amejiua. Let us also be dignified people, especially at this level. This level of leadership. Nyinyi ni viongozi. You are leaders in your own right. So when you have wayward behavior in the station, moving around with officers below you, kuchukua mabibi ya wenyewe, wengine you move with the suspects. Yeah, that is the truth. Wacha nimwambie ukweli ama nisimwambie? Yeah. Si, hata nikiwa tu hapa nimepata ripoti. One of the most notorious brewers alikuwa amewekwa na OCPD. Sasa hii pombe ingeisha namna gani? Ingeisha namna gani? Mama mwenye kuuza sumu, boyfriend yake ni OCPD. Aingia pale, anatoa bunduki kwa waist, anawekelea pale. Anamwambia mama, umesimamiwa na serikali. Sasa what will happen? Eh? What will happen? Eh? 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 Unajua nilikuwa station inaitwa Navakholo 1995. Mtu akakuja akaniambia, hii chief yako ananisumbua na tutaonana hivi karibuni. Amelalia kwangu, anatumia crown, amenitoa kwa boma yangu, tutaonana. Mimi nikaita hao machifu, nikasema vile mimi nasikia, sikuambiwa ni nani, lakini hiyo mzee vile ameongea, kuna mtu anakuja kukata makende hapa. I am not a prophet. Yeah? Within 10 days, yeah? Chief alikatwa makende, ikawekwa kwa shoestring, ikakuwa hanged kwa shopping center. To send a message to chiefs. Nimeuliza juzi, after so many years, nikapiga simu kwa mtu rafiki yangu, akaniambia huko hakuna chief na karibia bibi ya mwenyewe. So I don't want to encourage wananchi wafanyie nyinyi hivyo, but there's a possibility. Nyinyi wewe, please, officers, let's conduct ourselves with dignity and decorum so that we can serve our people and serve them well and be effective. I wish you well. I know you have what it takes to do the right thing. Again, I want to remind you, you are also parents other than being officers. Please do the right thing, uphold the law, eradicate crime, apprehend offenders, and make sure you have sufficient evidence to secure successful conviction. I am looking forward to a very healthy discussion. Asanteni.
Tulisema hapa wakati ya siasa, sisi tulikuwa tunasukumiwa yule mzee na rais aliondoka, ambaye ni mtoto wetu, lakini hii mzee sisi tulimuelewa na tukasema hii mzee hajabadilika. Si tulisema? Rais wetu wa zamani akasema bana, hii mzee amebadilika. Tukamwambia bado hii mzee tunamjua na hii mzee hawezi badilika. Tukakataa mambo yake, tulikataa ama tukukataa. Sasa amerudi kwa ile maneno yake, amesema ati aliibiwa uchaguzi. Sasa hapo beleni alikuwa anasema ameibiwa na serikali na system na deep state. Yeye alikuwa na Uhuru na serikali na system, deep state. Ameibiwa na nani? Nani amemuibia? Nani amemuibia? Your Excellency, vile governor amesema, huyu mzee sisi tunamjua, sisi tunamuonea inaitwa 18.
Hapo ndani. Na rais, sisi ni marafiki wako na unajua. Sisi ni marafiki wako wa ukweli. Sisi watu ya mlima, we are your true friends. Na sisi tutakuambia ukweli kila siku.
Hata wewe sasa, wewe unataka nini kwa hii Kenya wewe? What do you want in this country? You occupied the highest position in this country. What else do you want? You are the richest man in this country. You literally own this country, including ourselves. What do you want? Hii watoto ya wenyewe unaambia waende wakang'ang'ana na polisi wauawe. Hii ni madharau gani kwa watoto ya watu maskini? How contemptuous are you of poor people and their children? Why are you setting young people, innocent young people, against security apparatus in something that you know is not possible? You ask them to protect you from who? What political agenda do you want to advance using other people's children? And I've said we leave you to God because what you are doing is wrong. These are children of other women, just like your own. Why do you want to set them up? And you know the consequences of the activities. You know it cannot be allowed. You are simply setting them up. I really want to talk to our children. I want to talk to our parents. Please, don't let those people set your children against government, because it will not work. Because there is no way we can allow that gang to come and rape our girls, to come and defile our children, to come and extort money from matatu operators. We cannot allow it.
Your Excellency, kuna maneno tumeona jana ambaye imetushangaza kidogo. Kuna wale walipewa nafasi kuongea. Kuna seneta mmoja anaitwa Malala na mzee ingine amevaa nyororo kwa shingo anaitwa Atwoli.
Eh? Sasa mimi nauliza watu ya Keni, si hii mtu ya kuzimia hii mzee ya kulala na kusingizia na kung'orota, si ametukana sisi juzi ati wale tunavaa nguo ya mtumba tunavaa nguo ya maiti? Si ni madharau na matusi? Tutaonesha yeye adabu tarehe 9, tutamuonesha. Umesikia bibi yake pia akisema ati bwana yake akiwa rais ati atafunga makanisa hii ya kiroho. Sasa huyu mzee jana amesema ati akiingia ati atafundisha adabu kanisa la Kristo, ati kanisa la Kristo ati iko na kasuba, ati imenuliwa iko juu sana. Wewe mzee akitendawili, wachana na kanisa ya Kristo. Wewe ni mganga, wewe ni mchawi, na mambo ya mganga na mchawi wachana na kanisa. Wewe Raila Odinga uliroga mtoto wetu Uhuru Kenyatta. Ni amorogire kana amorogire? Ni amorogire kana amorogire? Uhuru ni atukanirwo kana atukanirwo? Ni atukanirwo kana atukanirwo? Mimi nikuambie wewe mzee kitendawili, umekosea sisi. Huyu Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuwa mtu mzuri, alikuwa anatupenda. Umedhiorora yeye, hakujagi hapa, anashindaga Kisumu kwenu. Tangu mchague Uhuru Kenyatta 2017 amekuja hapa, ameenda Kisumu mara 17. Ni kurogwa si kurogwa?
I want this region to deliver a decisive vote for President William Ruto in 2027 and to make sure that we increase our shareholding in his government from 47% to almost 60%. Many people are uncomfortable about our shareholding. Ni kidogo, is only 47. 27 tutaiongeza itakuwa mingi zaidi.
Serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune.
Rais ako pale, niko hapo, huyu Felix ako hapo. Rais mnamjua, mimi mnanijua msimamo yangu ya kwamba watoto wakiwa wengi kuna wale kwanza ya kuangaliwa, si mnajua? Sasa huyu Felix ako pale ndio mwenye kuunganisha mawaya. Mambo yenu tumepanga,
His remarks, similar to the last time he sparked public debate by hinting at preferential treatment for Kenyans who voted for the government.
mambo iko sawa, chakula iko jikoni karibu kuiva, watoto ni wengi, chakula ni kidogo, iko watoto ya nyumbani, iko ya jirani, iko namna hiyo. Na nyinyi mtulie, chakula ikiiva sisi ndio wenye kupakua, na watoto tunawajua kwa sura na kwa msimamo. Hatuwezi kuwa confused. Kuna mtu ajui watoto yake. Na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua, na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu ni Kenya watahama. Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it, and one of them tried to poison my food. In Nyeri, another team from the National Intelligence Service came to Nyeri and tried to poison food that was meant for me and Kikuyu Council of Elders. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. Do whatever you want, but let me live. Let me look after my children. You can do whatever you want with the country, but allow me to live, especially now when I'm in hospital, crippling me, treating me like an animal. I think he wanted to take me the Matiba route, but God is gracious. It didn't happen that way. I hear many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating after I stabilized. He did tell me that had I been late for another 20 minutes, we'll be talking a different story today. Wilson Airport were told that I should not go through Wilson Airport. All owners of helicopters were told that I should not be allowed to use any of them to go to Kwale. Why is a job that was prescribed by the framers of the Constitution to be done within 74 days is being done in half a day? You must ask yourself that question. I think it's being hurried to circumvent justice, to avoid the courts of law from interrogating this matter and making a decision. Trade of an elected deputy president and appoint a control freak, a fellow you appoint who cannot ask a question, who cannot say anything. And I'm sure if they succeed, he'll be asked to sign an undated resignation letter so that in case he starts asking questions, he can just be told to resign. And evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people. You are killing them. You are killing their businesses.